Ni tarehe mosi ya mwezi wa nne, tarehe ya mwanzo kabisa mwezi wa nne mwaka 2024. Ni Emmanuel Shemdoe anatukutanisha tena hapa hapa Mbezi Garden katika jioni ya ibada, na leo ni jioni ya ibada, lakini pia ni Jumatatu ya Pasaka. Kwa hiyo kama hukupata wasaa wa mtu wa kukutakia heri ya Pasaka, nichukue jukumu langu hili pendo kabisa kukutakia wewe mpenzi mtazamaji wa Pazia TV heri ya Pasaka. Sasa tuko hapa leo kwa ajili ya jioni ya ibada, lakini pia tutakupa updates kadha wa kadha ambazo zinaendelea mahali hapa. Kama unavyoona watu ni wengi ambao wanazidi kuingia sehemu hii hapa ya leo. Mimi naitwa Peter Saya, ambaye utakuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho, lakini nyuma ya kamera atakuwa director Msomali Kid. Bila kusahau hakikisha una subscribe kwenye YouTube account yetu ya Pazia TV, kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii nazungumza Instagram, Facebook, TikTok pamoja na Twitter, tunapatikana kama Pazia TV. This is how we do it, ladies and gentlemen. Mama na familia yake siku hii ya leo ameamua kuja kwa mtumishi wa Mungu Emmanuel Shemdoe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajisikiaje kuwa mahali hapa na familia yako siku ya leo?
Kwa kweli najisikia uwepo wa Mungu. Yaani kitendo cha kusikia tu ibada hii huwaga najisikia amani sana.
Okay.
Kwa hiyo na niliposikia kuwa na watoto leo wanahitajika nikaja nao.
Na hawa wote ni wa kwako hao?
Wote watoto wangu.
Okay. Yeah. Kipindi hiki cha Pasaka, Jumatatu ya Pasaka hivi leo, lakini anzia Ijumaa kulikuwa kuna Alhamisi Kuu mpaka Jumatatu Kuu. Kipindi hiki cha Pasaka unakitafakari kama waga ni kipindi cha muda gani?
Nakitafakari sana uweponi mwa Mungu kwa sababu tunatafakari mateso, kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na leo tuko katika ushindi wa kufufuka kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo na sisi tunatembea na Yesu, amefufuka ndani yetu, ndani ya familia yangu na nadhani hata na wewe pia.
Okay. Amina sana. Kuna baadhi ya madhehebu wanaamini kwamba kula nyama Ijumaa ni dhambi. Wewe unaamini hivyo pia?
Kula nyama Ijumaa ni dhambi. Kwa kweli sisi, mimi toka nimekuwa niko katika tuko katika mafundisho ya toka utoto wangu mpaka hivi nilivyokuwa na familia yangu. Sio kama ni dhambi, ila tumekuwa tukiamini kuwa tukila nyama ile siku, kwa kweli naona sio sahihi kwa kweli, mimi mwenyewe naamini hivyo.
Kuna kifungo chochote cha Biblia ama kuna reference yoyote ambayo unaweza kutupa kuhusu hilo swala?
Hapana, sio muongo. Sisi hapa, yani mimi kwa upande wangu mimi ni Mkatoliki, na kwenye Katoliki tuna amri za Mungu, amri za kanisa na amri za Mungu. Amri za kanisa zinatuambia usile nyama siku ya Ijumaa Kuu. Hiyo ni amri ya kanisa.
Amri ya kanisa.
Yeah.
Kitu gani ambacho unategemea kupokea siku hii leo hapa?
Tunategemea kupokea uwepo, kufunguliwa. Kufunguliwa katika nyanja zote, kiuchumi, kiafya, kielimu, kwa watoto, kila kitu. Tunategemea kufunguliwa kwa sababu hata last time tulikuja hapa tulimwona Mungu. Na sasa hivi tunakuja tunaendelea kuona matendo yake makuu. Mbali na hayo, tumejoin kwenye magrupu ya WhatsApp ya watoto pamoja na watu wa Dar es Salaam, ndio tunapata habari hizi. Kwa kweli mmekuwa balozi mzuri wa kuwashawishi wenzangu. Jamani, Mwalimu Shemdoe, Shemdoe, mnamjua Shemdoe, mnamjua hivi. Lakini naamini wengine watakuwepo na wanaendelea kuja. Japokuwa leo ilikuwa hali ya hewa inatukwamisha kidogo, mvua mara umeme hamna nini. Lakini tunamshukuru Mungu tumepambana, tumefika.
Nikutakie baraka nyingi za Bwana unapoenda kukaa na kutumika kwake.
Amina sana.
Amina sana.